Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kuu kwema. Karibu katika mwendelezo wa kuchanganua siasa katika taifa la Kenya. Sasa kimeumana. Rais William Ruto haamini baada ya habari hii nzito kuachiliwa dhidi yake. Unajua, katika siasa za taifa la Kenya zimechukua mkondo tofauti na hamuna mwanasiasa hata mmoja aliyeona haya mapema yakiwa njiani. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameamua yeye mwenyewe kuanzisha, kuzindua, kulaunch mchakato wa kusema ya kwamba Niko Kadi Movement. Siku ya Alhamisi hiyo jana, Rigathi Gachagua alizindua mchakato wa Niko Kadi katika eneo bunge wakilishi la Mathira ambalo liko katika kaunti ya Nyeri, na kuachilia habari nzito kwa Rais William Ruto. Akasema yuko na furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani baada ya vijana wa Gen Z kuanzisha mchakato huu wa Niko Kadi na kumuunganisha ama kumuassociate katika mchakato huo, akisema ya kwamba atahakikisha vijana milioni 6 wamesajiliwa ili kumuondoa Ruto Ikulu 2027. Tusikize.
I'm therefore very excited to come here to join our young people in this great movement of Niko Kadi, and I am very happy to be associated with this movement, and I have absolute faith in our young people. I love them and I trust them, and I know they will not let this country down. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with handouts. They will make the right decisions, which is good for the benefit of the young people across the country. Have come up with the Niko Kadi movement, which we are launching here in Mathira today, and we want to urge our young people, wherever they are, we need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country. Will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amesema yuko na furaha kuhusishwa katika mchakato wa Niko Kadi, akaizindua eneo bunge wakilishi la Mathira. Akasema penye imefika, hata yeyote yuko na hela kiasi cha aina gani hawezi kutoa hongo kwa vijana hawa ambao wameamua Niko Kadi. Anatazamia vijana milioni 6 kusajiliwa ili Ruto apokezwe kadi nyekundu katika uchaguzi ujao wa 2027. Hii ni hatari kubwa ambayo rais wa sasa ametangaziwa. Lakini niliona hata yeye alisema ya kwamba yuko tayari kwa Niko Kadi kwa sababu anaamini yale ambayo amefanya tangu aingie mamlakani ni ya kupendeza, kuzindua miradi ya maendeleo hapa na pale, kuhakikisha ya kwamba amechaguliwa kwa awamu ya pili. Sasa hatari ndiyo hii. Gachagua ameungana na vijana wa Gen Z. Walikuwa wamevalia tisheti ambazo zimeandikwa Niko Kadi, Niko Kadi, Niko Kadi, Niko Kadi, Niko Kadi. Na vijana hawa wameamua kuungana na mrengo wa upinzani. Wanasema kuwa card Ni sawia na kusema Ruto must go, kulingana na vijana hawa wa Gen Z, sio mimi. Ndio maana wanataka kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wanachagua viongozi ambao wako na uwazi haswa kwa maendeleo, wako na uwazi haswa kwa ukusanyaji ushuru, wako wazi kwa kila jambo, wako wazi kwa kuleta uongozi ambao unastahili na kufanikisha taifa la Kenya kusonga mbele. Wanataka kutumia Niko Kadi kuhakikisha ya kwamba taifa la Kenya linaongozwa kisheria na katiba ya mwaka 2010 inafuatiliwa, kuhakikisha ya kwamba masuala muhimu kama elimu yanashughulikiwa ili vitabu za kutosha ziwe katika shule za msingi na zile za upili ili kufanikisha elimu kwa watoto wote humu nchini. Niko Kadi itafanikisha shughuli ya kutetea wale ambao ni maskini, wale ambao hawana hela za kutafuta matibabu, kuhakikisha ya kwamba afya imewekwa kibau mbele. Ndio maana wanasema ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao 2027 lazima mabadiliko makubwa yatashuhudiwa humu nchini. Najua hata Rais William Ruto na yeye amejipanga vilivyo. Yeye atafika 2027 ataonyesha report form kile ambacho amefanikisha tangu aingie mamlakani, aseme SGR imetoka sijui mahali fulani kuelekea mahali fulani. Kama ni SHA aseme vile imesaidia watu baada ya kung'oa NHIF. Aeleze kwa kina ujenzi wa barabara, kilomita ni ngapi ambazo amejenga tangu aingie mamlakani 2022. Aeleze hela ambazo ametoa mwaka kwa wale ambao wanasoma, ikiwa kuna free education, yaani elimu ya bure bilashi pasipotoa karo kama ipo. Aeleze hayo yote. Azungumzie mambo ya ufadhili wa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu humu nchini. Aseme hela ni ngapi ambazo zimekuwa zikitengwa kila mwaka kufanikisha mambo ya elimu. Kwa hivyo akieleza hayo yote, Wakenya wataona kama ni ukweli, wamchague tena kama rais. Lakini Rigathi Gachagua na mrengo upinzani wanataka kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa Ruto wakitumia vijana hawa wa Gen Z, kwa sababu ukisikiza Rigathi Gachagua nia yake ni kulipiza kisasi kisiasa, kwa sababu walichaguliwa na Rais William Ruto kwa tikiti moja ya chama cha UDA. Baada ya miaka miwili akageukwa, akang'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama naibu rais kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Sasa hivi ni kurushiana vijembe hapa na pale, matusi ya hapa na pale, huyu ako hivi, huyu anatembea hivi, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Sasa hivi ni kulipiza kisasi kisiasa. Ndio maana Gachagua anasema is going to sacrifice to make sure President William Ruto is a one-term president. Ili naye aende nyumbani Sugoi vile naye alienda nyumbani wa Munyoro. Lakini sasa hivi mrengo upinzani, nimeona Dr. Fred Matiang'i akifanya kampeni pale. Nimeona kila mmoja anaendelea kujikakamua. Rigathi Gachagua anaendelea pale na chama chake cha DCP. Matiang'i na Jubilee. Kila mmoja anatafuta wafuasi, jeshi, wabunge wa kutosha bungeni. Lakini muungano huu ukiwa pamoja kutakuwa kizungumkuti. Lakini tena ikiwa hawatakuwa pamoja, Ruto atapita asubuhi na mapema. Lakini wakiungana, wapendekeze mtu mmoja na naibu rais mmoja, kila mmoja waweke interest zao kando, wasukume watu wawili, mmoja anawania kiti cha urais, mwingine naibu rais, wapambane na Rais William Ruto, wawe wawili peke yake kwa debe. 2027 mtashuhudia mabadiliko makubwa ambayo ni Rais William Ruto atachaguliwa kwa awamu ya pili, ama ni mrengo wa upinzani utachukua kura. Kwa hivyo kila mmoja anaendelea kujipigania kuhakikisha kwamba uchaguzi umekuwa wa njia ya haki na usawa 2027. Naomba kutamatisha hii kanda.
Lakini ikiwa unatazama na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeleta kwa njia ya audio, lakini tutakutana in the next episode. Nitakuwa naonekana kwa kamera, nitakuwa nimefika kwa studio. Kwa heri kwa sasa.
Thank you for watching. Adios.